Kuabudu mahali hapa, siku yetu ambao Roho Mtakatifu ananena mahali hapa, siku yetu ambao Mungu anachumuka pamoja nasi kwa njia ya kipekee. Kwa hivyo leo ni siku nzuri, leo ni siku nzuri. Amen. Thank you, mami. Leo ni siku nzuri. Karibu sana ndugu yetu Elijah. Karibu sana ndugu yetu Elijah. Leo nimekuona huko kwa sura nzuri kweli kweli. Nimekuona umejiandaa kwa neno. Tunapoendelea kunena uendelee kupata nguvu katika jina la Yesu. Amen. Twende katika maandiko, ninaendelea na mafundisho ya last week, the same book, the book of Revelation. Tunaendelea nayo mafundisho. Kuna mahali nitarudia kwa sababu kuna wengine walisahau siku ile. Bwana asifiwe. Wacha nione ni wangapi hawakuwa last week. Ni wangapi hawakuwa last week? Mami ulikuwa. Wacha nione mkono juu wenye hawakuwa last week. Nitarudia kwa uchache uchache kidogo tu. Bwana wabariki, mkono chini. Kwa hivyo last week tulijifundisha kutoka kwa kitabu cha Ufunuo 3. Wacha nisikie watu tulianzia wapi? Tulimakinika. Bwana asifiwe sana. You are an encouragement. So tunaendelea kutoka mahali tuliwachia. Leo tunataka kujifundisha tena kanisa lingine. Last Sunday tulijifundisha kanisa la Philadelphia, ambao tuliona ni kanisa lililokuwa likimpenda Mungu, lakini lilikuwa na uwezo kidogo. Kwa sababu kulinda na kutunza, Mungu akaitia nguvu. Tena maandiko inasema kwamba Mungu akasema kwa sababu ya kulinda na kutunza neno la jina, akasema kwamba atasimama pamoja nao wakati wa changamoto. Maandiko inasema kwamba Mungu akaambia kanisa la Philadelphia kwamba kwa sababu ya kulinda na kwa sababu ya kutunza wakati wa changamoto ambayo itashuka katika ulimwengu mzima, wao watalindwa. Haleluya. Siku ya leo tunataka tuone kanisa lingine ambalo linaitwa kanisa la Laodikia. Because of your word in Jesus' name. Amen. Hakika hili neno limalizia mahali pazuri. Limesema kwamba yeye aliye na masikio na asikie. Na nimesema yeye aliye na masikio na asikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa. Kwa hivyo siku ya leo tunataka kusikia kanisa la linaitwa Laodikia. Mwandishi amesema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililo Laodikia andika. Na anayesema andika, Biblia inasema kwamba yeye anaitwa Amina. Haleluya. Anayesema andika haya, ambaye amemwambia malaika andike. Hapa tuko na watu watatu. Sijui kama mnanisikia. Hapa tuko na watu watatu. Hapa tuko na yule ambaye anaamuliza kuandika. Hapa kuna yule ambaye anatumwa ambaye anaandika. Na hapa kuna mtu wa kanisa la Laodikia. Kwa hivyo tuko na watu watatu. Anayesimamia haya kuandika anaitwa Amina. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Tena kuna jina ingine, yeye ni Saidi aliye mwaminifu na wa ukweli. Maneno haya ambayo ayasema katika madhabahu haya, mwenye aliandika ni msaidi mtakatifu, msaidi wa ukweli. Tena maandiko inasema kwamba yeye ambaye anasema andika ili ukaende ukaambie kanisa la Laodikia. Bwana asifiwe. Maandiko inasema kwamba yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuumbwa. Biblia inasema kwa Kizungu the first in creation, kwamba yeye alitangulia kuumbwa. Tena kuna mahali tukiendelea kusoma katika Ufunuo, maandiko inasema kwamba alitangulia kuumbwa. Tena maandiko inasema kwamba akafanyika kuwa dhabihu iliyokubalika. Biblia inasema kwamba kabla ya ulimwengu, huyu ambaye anaandika maneno haya, Biblia inasema kwa Kizungu the Lamb of God.
Mji huu ulikuwa na maji masafi, ilikuwa ina supply maji masafi. Kwa hivyo tunaongea kuhusu kanisa lililokuwa limejengwa katika mji uliokuwa tajiri zaidi, mahali pesa zilikuwa zinawekwa, mahali kulikuwa na wasomi, mahali ma industries zilikuwepo, mahali maji masafi yalikuwepo. Kwa hivyo Mungu alikuwa analijua hili kanisa na mji ulikuwa unaeleweka na Mungu. Sasa sikia yale ambayo Roho wa Mungu alisema kuhusu kanisa ya Laodikia. Maandiko inasema kwamba nayajua matendo yako, ya kuwa u baridi wala sio moto. Haleluya. Yaliandikwa Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye ni amina, ambaye ni ukweli, ambaye alikuwa kabla msingi wa ulimwengu, akasema, akaambia malaika, andika, ende ukaambie kanisa ya Laodikia kwamba ninayajua matendo yako. Pili, maandiko inasema kwamba uwaambie kuwa nayajua matendo yako, ya kuwa u baridi wala moto. Ingekuwa heri, kwa Kiswahili ya kawaida inasema ingekuwa vizuri ukue baridi, ukue baridi kabisa, ama ingekuwa vizuri ukue moto, ukue moto kabisa. Ingekuwa vizuri, hivyo ndivyo maandiko yanasema. Ingekuwa vizuri kama unaweza kuwa baridi, wewe kuwa baridi kabisa. Kama unaweza kuwa moto, wewe kuwa moto kabisa. Alafu maandiko inasema hivi, lakini kanisa la Laodikia ilikuwa vuguvugu. Maandiko inasema kwamba kwa sababu una uvuguvugu. Kwa hivyo hilo kanisa lilikuwa vuguvugu, halina moto, halina baridi, lilikuwa na roho ya kupretend. Bwana asifiwe. Yaani lilikuwa halijulikani liko wapi, lakini lilikuwa pale. Alafu maandiko inasema hivi kwa hilo kanisa, kwa sababu hiyo nitakutema kutoka kwa kinywa changu. Kwa sababu ya uvuguvugu. Biblia inasema uvuguvugu ni wakati haujulikani kama uko. Are you for us or you are not for us? Biblia inasema kwamba lilikuwa uvuguvugu kwa sababu gani? Biblia inasema lilikuwa vuguvugu kwa sababu lilikuwa tajiri. Maandiko inasema hivi, kwa kuwa unasema mimi ni tajiri, mimi nimetajirika, sina haja ya kitu chochote. Ndio sababu kanisa la Laodikia lilikuwa vuguvugu. Sijui kama ninatembea na mtu. Kanisa la Laodikia lilikuwa tajiri, lilikuwa na wasomi, lilikuwa na pesa, lilikuwa na chakula, lilikuwa na mavazi, lilipika.
Bwana asifiwe. You can imagine mtu ambaye ako self comfort, pengine anaendesha, ingekuwa ni wakati huu wangekuwa wanaendesha maprado, walikuwa wanaendesha ma V8 kwa sababu wamesoma, kwa sababu ni matajiri, kwa sababu wako na mali, kwa sababu wako na watoto, kwa sababu wameolewa, mambo mazuri wako nayo. Alafu mtu aseme wewe ni mnyonge, wewe ni masikini, wewe ni kipofu, wewe ni masikini, wewe uko uchi. Bwana asifiwe. Sio rahisi kwa mtu aliye na pesa umwambie kwamba wewe uko uchi. Sio rahisi kwa mtu ambaye amesoma, ambaye anaelewa historia, anaelewa vile kunaendanga, alafu umwambie wewe ni kipofu. Sio rahisi, lakini pia mimi ninasimama niseme kwamba wewe ni kipofu, wewe ni masikini, wewe uko uchi. Kwa sababu gani? Tayari ya kwanza maandiko inasema kwamba sio rahisi, sio rahisi tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hilo limeandikwa, liko hapa. Na kama hautaingia utakuwa wapi? Maana maandiko inasema hii dunia na vyote viliomo vinapita. Kwa hivyo unapita. Kama hautaingia, yako yataishia hapa, V8 itaishia hapa, masomo yataishia hapa, bank account itaishia hapa, mwanamke mrembo ataishia hapa, watoto wazuri wataishia hapa. Haleluya, wataishia hapa. Biblia inasema hivi, wewe uko uchi na ukweli wako uchi. Kwa sababu gani? Walikosa kulilinda hili neno, walikuwa tajiri kwa nchi ya mwenyewe. Maana maandiko inasema kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua, yale ambayo tumeyatamani sana yatakuwa bure. Biblia inasema kwamba kulikuwa na Sodoma, kulikuwa na Gomora. Sodoma ilikuwa imejengwa. Maandiko inasema Sodoma ilikuwa imejengwa. Sodoma na Gomora ilikuwa imejengwa. Lakini kitu ambayo ilifanya ikaangamia mara moja ni kwa sababu ya uasi, ni kwa sababu ya uchafu, ni kwa sababu ya ukahaba, kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya udanganyifu. Moto ilipokuja ikaangamiza Sodoma na Gomora. Within a fraction of a second, Sodoma na Gomora was no more. We see within a fraction of a second, the rich men of Sodoma na Gomora were not there. The doctors of Sodoma na Gomora were not there. Great businessmen of Sodoma na Gomora were not there. Huwezi kuniambia watu wa Sodoma na Gomora walikuwa maskini. Huwezi kuniambia hawakuwa na pesa. Huwezi kuniambia hawakuwa na ndoa. Lakini because of the foolishness, the lack of the knowledge of the word of God, when fire came down, it devoured everything. Hallelujah. Huwezi kuniambia wakati wa gharika ya Nuhu hakukuwa na wasomi. Huwezi kuniambia kwamba hakukuwa na watu wanajua kufanya biashara. Haleluya. Sijui kama ninaongea na mtu. Kwa hivyo maandiko inasema kwamba wewe ni mnyonge. Haleluya. Wewe ni maskini. Wewe ni kipofu. Haleluya. Wewe uko uchi. Unajidanganya kama vile watu waliokuwa na Sodoma na Gomora walijidanganya. Mara ghafla kufumba na kufumbua, moto ukashuka. Haikuonekana moto imetoka wapi, lakini moto ukashuka na ikaangamiza mara moja. Haleluya. Huwezi kuniambia